Bwana, wanasimba wamekasirika, wanasimba wamechanganyikiwa, wanasimba wamevurugwa usajili wa Selemani Mwalimu kutua Young Africans. Kwa hiyo ndugu yangu,
Ah, sio kwema. Kwema lakini sio kwema.
kaka, vipi tena?
Ah, hii sio kwema.
Umevurugwa.
Mimi nimevurugwa, yani unajua mimi katika maisha nasemaga siku zote, muda mwingine hela sio kila kitu. Yani hela sio kila kitu. Yani sawa, sawa una hela. Kuna muda hela zinaweza zisifanye kitu. Sometimes unahitaji watu. Unaona bwana? Tufanye sawa. Sawa bwana. Hizi timu mbili zina ligi miaka mingi, sawa bwana.
Simba na Yanga.
Miaka mingi tuna ligi sawa. Lakini sasa hivi kinachofanyika sasa hivi ni kukomoana. Yaani JSM anachofanya ni kutukomoa tu. Anatunyosha.
GSM anafanyaje?
Anatunyosha JSM anatunyosha rafiki yangu. Hizi ni sifa. Kwa sababu gani? Mtu kwenye Simba Day tumemtangaza na yeye mwenyewe kasema mwenyewe ni wana Simba na nyinyi niko na nyinyi vizuri. Umeona bwana? Alafu watu kina Yuda wengi.
Mkafurahi.
Rafiki yangu sio kama anacheka mazuri wazee. Ah, siko sawa.
Ile siku ya Simba Day ulifurahi?
Ni furahi sana tulishangilia ile vibe kwa sababu kwanza unajua ndio top scorer yetu yule jamaa. Yaani kwa rekodi. Umeona bwana? Pamoja kama na mapungufu yake madogo lakini ni mzuri kwenye nafasi. Sawa bwana. Lakini mimi kwa akili yangu mimi ninavyojua kilichofanyika kwa Yanga, yule jamaa wamemchukua, sio kwamba anataka kumtumia. Yule jamaa wamtumia. Yaani mimi niko hapa. Sawa bwana. Mimi kazi yangu ni DJ, ni maarufu na mimi ni DJ, lakini pia nishafanya Simba Day katika matamasha tofauti tofauti ya Simba Day. Na mimi ni DJ wa Crown Media pale. Anaitwa DJ Chick, au sio bwana? Lakini mimi vile vile mimi ukija kwenye mambo ya ushabiki wa hizi timu mbili, mimi ni Simba lia lia. Yaani mimi Simba lia lia. Alafu mimi na yani sio kama namna gani, mimi ni Simba kweli yani.
Wewe Simba kweli.
Lakini mimi Simba kweli, lakini yani kilichofanyika hiki mimi sijapenda. Na mimi nitoe wito labda kwa serikali. Serikali sometimes isifumbie macho haya mambo, isifumbie macho haya majambo yanayoendelea haya. Umeona bwana? Mwisho siku tutakuja kutengenezana uhasimu mbaya. Mwisho siku wakati tumezoea mpira ni urafiki, tutakuja kuja kwenye mpira wa uadui.
Sasa Selemani kwenda Young Africans kuna shida gani?
Shida ni kwamba yeye Sele alikuwa na mapenzi ya Simba, ni hela imetumika mzee. Bunda limewekwa. Mela, yani bunda limewekwa. Huyu jamaa JSM. Kweli hela iko mfuko wa shati.
Haiko benki.
Haiko benki. Yule iko
GSM
hela iko mfuko wa shati bana. JSM hela iko mfuko wa shati. Lakini sasa mkubwa tunaomba bana tajiri, sawa. Sisi tumekubali. Tumekubali blaza, sisi hatubishani tena na wewe. Mwana bwana.
ambishana na GSM.
Na baya zaidi mnatupia kipindi ambacho timu imevurugika huku ndani, viongozi wetu tuko sawa, mara huyu mara mdhamini ni anafanya hivi anafanya hivi, sawa. Tunajua inawezekana kuna comeback ya Fei kuja Simba ambapo Jeruti inasemekana sasa tutafanya.
Anaweza akafanya mambo.
Lakini sasa sawa, bado haiwi na mashiko kama hii ya Selemani.
Hii ya Selemani imewaumiza sana.
Kwa sababu kashatambulishwa. Je, sheria zinasemaje? Kama mtu shamtambulisha kwetu, kwani sheria inasemaje? Kama kuna sheria kama sheria zipo na zinaweza zikafanya kazi kwenye hilo, kama tushamtambulisha huku aje huku, basi Simba tukafungue kesi.
Nataka mkafungue kesi tena.
Tukafungue kesi tu.
Fungue kesi ya Selemani Mwalimu.
Tukutane sema kama kuna mahakama twende tu.
Mnamshtaki nani?
Selemani Mwalimu na tukapinge usajili.
Mnamshtaki Selemani Mwalimu.
Tupinge tu.
Mpinge.
Lakini ninachokijua mimi naona nakupa siri. Sawa, Yanga hawataki wamemchukua huyu Selemani Mwalimu kwa ajili ya kututoa Simba mchezoni tu.
Sio kwamba anahitaji naye.
Kama walivyofanya kwa Chama, walimchukua baba baba akamweka tap akatulia. Lakini ninachokisema ni kwamba Selemani Mwalimu kwa uwezo wake ni mzuri sawa. La, pale Yanga mimi nakwambia wataanza kumweka benchi, hata kuwa anaanza kwenye kikosi.
GSM anakuambia Yanga bingwa.
Lakini anamchukua tu kwa sababu bwana kula maisha, kula maziwa, jamaa sina hela. Yaani hata usipocheza hela ipo. Hata usipocheza hela ipo.
GSM hana shida.
Lakini sasa mwisho wa siku mkubwa, hebu tuone huruma sisi. Yaani tuone sisi wenyewe, sisi hela iko benki sawa.
Nani anawaonea huruma?
Sasa tujakata. Basi tuone huruma. Unaona bwana. Mimi kiukweli ili nimeumia sana na kiukweli kwa sababu hamna sheria.
Labda ambayo tukasema ninachokiamini hakuna hapa hivi, ngoma ndio imeisha. Ni kama mambo ya kina Morrison yale. Ngoma imeisha yani. Sasa leo kama wanatujibu wanapiga yani tit for tat. Walishatujibu vitu vingi tu. Lakini mbona bado mashambulizi yanaendelea.
Mimi nataka kufahamu hizi taarifa ulizipokea kwa wakati gani na ulikuwa unafanya nini? Na mara baada ya kuziona ulijisikiaje pale?
Mimi kwanza nimeingia kazini leo redioni pale napiga mziki kama kawaida kwenye kipindi changu The Throne, nimepiga mziki vizuri tu.
Huna taarifa
Sina taarifa. Sasa kuna muda yule break ya vipindi vile host akawa kidogo amepumzika, sasa sio unashika simu kidogo na cheki kwenye peji ya Yanga tena, afu watu wana Simba sasa, watu yani sio wale wameseti kwa wana Simba tu. Yani ile peji Simba yani wana Simba wote tumefungua kwa pamoja, yani pa hii hapa Engineer Hersi na Selemani, afu pale juu pameandikwa maandishi ya makubwa kwamba Selemani Mwalimu ni mwananchi.
Yeah. Yuko na Selemani. Yuko na mkataba. Selemani. Ukawa na hali gani mara baada ya kuona hivyo?
Mimi pale pale nimelegea mpaka kuna muda nikachukua maji.
Ai.
Mziki kazi nimefanya kwa shida sana na yani wale unaona leo sikuwa comfortable sana kwa sababu ya hizi taarifa, lakini kwa sababu ni kazi lazima ifanyike kazi. Lakini kiukweli Selemani Mwalimu ametuumiza.
GSM amewapiga fimbo.
Yani GSM punguza basi mkubwa. Yani sasa sisi hapa ni kama unatukomoa. Umeona bwana, wewe umeamua kutumia hela. Mabosi zetu sio wameamua kutumia hela. Wanabana bana hela. Wewe umeamua kutumia hela. Basi tufanyie hivyo. Tufanye kwako, migodi imefunguka mzee. Unajua
Wengine ajenda nje.
tukicheza cheza. Hamna yule hawezi kwenda nje, sio unajua kabisa. Wanapiga kwenye mshono. Wanapiga kwenye mshono kwa sababu angalia mwaka jana chama, si ndio?
Chama.
Hivyo hivyo kwenye mshono. Yaani mtu ambaye mnampenda.
Shabalala.
Wananyosha Shabalala, wananyosha.
Mkude kipindi kile mule mule.
Wananyosha. Alafu wakishawatumia wanaweka pembeni. Na hawatumii sana. Hawaanzi kwenye vikosi. Umeona?
Ni kuonyesha tu.
Hii ni kunyoshana, basi sawa. Basi tuacheni sisi kama tumetafuta huko tumetafuta, nyinyi mmetafuta, nyinyi mmetafuta. Kila mtu aende katafute huko alete. Sawa bwana. Mbona nyinyi sasa hivi nyinyi hatuwafatifati? Hatuhangaiki na kina Kwasi, yani yao Kwasi si nani, hatuhangaiki nao sisi, hatuhangaiki nao. Wala hatujai kuwatamani. Nyinyi mbona sisi Simba kita mchezaji akikliki tu wanaanza kumpita nyuma, wanapenya, wanahangaika.
Huyo.
Oya, nendeni huko mtufatafata kwa sababu gani?
Waende wapi sasa?
Kila mtu akatafute kwake. Ni kama sungura. Sungura kwa wawili. Watu wanatafuta chakula huku si majani wanaleta. Umeona bwana? Sasa Simba naye sometimes anatafuta huko nani, Yanga naye anatafuta. Basi kila mtu atafute kwake, tusishobokeane shobokeane.
Atafute kwake.
Tukicheza cheza hivi tushangali basi kesho. Tukicheza cheza hivi sisi tunavurugana huko. Libasi tushangali basi kala kijani.
Basi anaweza akaenda.
Libasi gay upumbavu. Tukicheza ino Luemba.
Afu anakwambia ukiamka sio unakutana naye.
Kwa sababu wale jamaa wale ni kama sijui wanampigia simu mchezaji wanamuonyesha bunda. Wanamuonyesha bunda hivi, oya oya.
Oe oe oe.
Vipi mzee? Tunaishi. Sasa sio nzuri hiyo. Binadamu nao sometimes wana tamaa na vitu kama hivyo, afu wanafikiria sometimes maisha. Wanafikiria maisha kwamba inapiga buba. Akamwambia mtu analipa misimu 10, yani msimu 10 anakulipa yote. Yaani anaonyesha hela kama ya misimu 10 ambayo pengine ungelipa, yani hela ya misimu 10. Alafu anakuambia ni misimu miwili tu. Yaani yameidabo hivi. Unajua sasa hivi dola zikikunjwa hivi chache tu. Yaani vidola ya buku vile buku ngapi ngapi. Kikimuna kiko hivi dola tupu hizo. Alafu anakuonyesha wewe baba, wewe inakuaje? Inakuaje? Tukifanya mchezo. Sema sababu sheria tu haingiliani. Kila mtu ni huru mtu kutumia hela yake. Lakini sasa GSM tupunguzie kidogo. Kumbuka na sisi wana Simba tunataka furaha. Sio na Simba tunataka pia kikosi chetu kiinuke. Umeona bwana, tunahangaika kutengeneza lakini bado tena unakuja kudokoa tena, watu wana kliki unaiba. Wana kliki unaiba. Yeah.
Bwana Selemani Mwalimu ni mwananchi. Umepokeaje taarifa hii ndugu yangu?
Yaani kiukweli katika taarifa ambazo zimeniumiza zimeharibu hivi huu mwanzo wa wiki yote leo, wiki yote itaharibika na kesho sijui kama hata mechi naangalia. Kwa sababu lazima wanaweza kuanza kampanga wale. Wanaweza kampanga Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu.
Alafu kitu kingine ambacho nasemea jamani, matajiri. Umeona? Yaani unajua pesa sio kila kitu, sawa? Yaani usitumie pesa zako kuadhibu watu wengine. Unaadhibu wana Simba milioni karibu 30 na ambao sisi hapa hatuna hatia. Yaani wewe kwa sababu umeamua kutumia tu hela yako, sawa? GSM tunakuomba. Yaani sisemi kama wamezingua, hapana. Lakini sasa Hiyo usitumie pesa kama fimbo. Kuna muda tutahitaji watu. Unaona bwana?
Kwamba JSM wamewaadhibu.
Anatuadhibu, yani ni kama anatuchapa vile, anatuchapa sawa, hatuna shida. Kwani kulikuwa kuna hoja gani kumchukua Selemani Mwalimu? Kwani wachezaji wengine nje hawapo huko? Wameshinda kwenda South Africa. South Africa kuna bado mama tulipa na watu pale. Huyo amemchukua si nani yule nani Shalulile. Shalulile saa kaja bado kama alikuwa na hela za kupangua hivi vitu angeenda tena kule kuchukua watu wengine huko. Sasa unaenda Misri ukachukua watu huko.
Lakini sio Simba.
Sasa unapochukua Simba maana unatupiga nje ya uwanja. Umeelewa? Yaani Simba sisi, yani sisi timu mbili. Nimeshagundua. Sisi timu mbili tuna tabia kupigana nje ya uwanja, kutoana kwenye michezo. Leo tayari jana tulikuwa tunawaza sio first half, first half, first half hatuelewi. Leo tena tukawa na furaha kisenzi yani.
Mkawa na furaha jana.
Jeruti kamalizana naye. Lakini leo jamaa amepiga comeback yani mtu tumemtangaza kwenye Simba Day. Katangaza kabisa kasema yupo. Kasema mwenyewe kwenye clip kwamba yupo. Leo yes, Yanga bana hizi.
JSM bwana, JSM.
Sema JSM, mimi siongelee Yanga, JSM apunguze bana.
Awapumzishe JSM.
Atupumzishe bana hizi sifa, hizo sifa za hela bana, sawa, tumetubu. Wewe una hela baba, tumetubu. Unachokifanya kikubwa, kuna muda mwingine tuonee huruma. Yaani fikiria tu kwamba wenzangu watafeli nini? Yaani timu nyingine itafeli.
Mara tano mfululizo lakini bado.
Yaani Simba hawa watafeli nini wacho kipindi? Yaani unafanya tunavyofanya, sio vizuri bana. Mimi sijapenda kwa kweli.
Bwana, shukrani ndugu yangu.
Asante sana.